Moja ya video ambayo nimeamua kukusogezea wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ni video ya Chimama na Chibaba. Kuna balaa zito kwenye video hiyo ambayo imepostiwa katika ukurasa wa CARRYMASTORY. Nimeona na mimi nikusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya video hiyo bana ni ya Wema Sepetu na Whozu wakiwa kwenye haba zito, wakiwa kwenye mahaba mazito, wakiwa ndani ya gari tu. Lakini Kali naye aliposti video hiyo akaandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema hivi: jamani mbona kama vita? Jamani mbona kama vita? Wema Sepetu akaweka emoji za kucheka. Wasije wakavujisha connection, wasije wakavujisha connection, akaweka emoji za kucheka. Whozu ana enjoy sana. Whozu bana inaonekana ana enjoy sana. Ukitazama moja ya video hii bana, utazani kwa amemisiana siku nyingi sana. Najua nadhani kulitokea jambo kwenye video hii. Hebu tuende tukaitazame video hii, tutakuja tuangalie fans walisema nini.
I'm obsessed, I confess. These things in my head go spinning. Yeah, I'm obsessed, I confess. These things in my head go spinning.
Baada ya kutazama video hii hapa, wadau mbalimbali wamekuja na kuweka komenti zao, wengine wakiponda kitendo hicho cha Wema Sepetu kujichetua na kujitoa akili kiasi hicho na kufanya vitu kama hivyo ambavyo umeviona hapo kwenye gari, yani wazi wazi, huku wakijirekodi. Wengine wamesifia kitendo hicho, kila mmoja ameandika komenti yake kwa jinsi ambavyo yeye anajisikia. Na sisi hebu twende tukazipitie komenti hizo, wameandika nini, wamesema nini? Huyu hapa alikuja akasema hivi: mimi maisha ya hivyo kuzalilishana waziwazi, ndugu yangu ni bora nife mapema. Oh, he, yeye anaona jambo kama hila hapo ni la kuzalilishana. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi: kanavyomlamba Whozu sasa utazani manunu. Oh, Kanavyomlamba Whozu, yani Wema Sepetu anavyomlamba Whozu utazani ni manunu. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake nzuri tu akasema hivi: mikono ya Wema nikajua ndo ya Whozu, jamani umri unaenda. Ehe. Lakini huyu mwingine naye aliweka komenti yake akasema hivi: ninachomwombeaga huyu dada kwa Mwenyezi Mungu, ninachomwombeaga huyu dada kwa Mwenyezi Mungu, naye siku moja aitwe mama, awe na katoto, naye akaposti alinge nako mtandaoni. Aisee da, Mungu sikia kilio changu. Wema kama alikukosea kwenye ujana wake msamehe. Akaweka emoji za kulia. Huyu ni timu Wema kabisa huyu. Anamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampatie na yeye mtoto aitwe mama. Kama alikukosea huko nyuma kwenye ujana wake, anamwombea msamaha, anamwombea rehema. Rafiki yake huyu, ndugu yake anatamani na yeye avimbe nako kama mastaa wengine wanavyovimba na watoto wao. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: afu kesho atatupostia anatamani kufa huyu, siku moja atakula makofi. Oh, hehe. Siku moja, afu kesho atatuta, kesho ata, sorry, asema hivi, kesho atatupostia anatamani kufa, siku moja atakula makofi jamani. Lakini huyu hapa, midole ya Wema sasa jamani, midole ya Wema Sepenga sasa du. Lakini huyu hapa mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: Whozu ana moyo sana, usiombe kula mtu ambaye alikuwa mnene alafu akakonda. Kuna nyama fulani hivi hana kwenye mapaja, hubaki yamening'inia. Sasa demu aje juu da, acha niishie hapa du. Lakini huyu mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: ila nyie ukijitoa akili, ila nyie kujitoa akili inahitaji ujasiri sana, yaani kujifanya mtoto halafu wewe ni mtu mzima. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: Vitu vingine vinaboa sana chef. Lakini huyu hapa, penzi ambalo naona lipo kwenye hatari kabisa. Lakini huyu hapa, du, mwanaume mkatili huyu, akaweka emoji za kucheka. Wema bila ngozi mifupa ingemwagika. Oh, Wema bila ngozi mifupa ingemwagika. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi akasema hivi, hebu mwambieni dada yenu umri na toba. Lakini huyu hapa, Wema sio wa kuaminika nchi hii, akaweka emoji za kulia. Si jana tu alikuwa anataka kufa, leo anakula madenda. Oh, Wema Sepetu bana, inasemekana sio wa kuaminika. Komenti zilikuwa ni nyingi sana sana sana, lakini nimeona nikusogezee tu baadhi tu ya komenti ambazo zimekomentiwa huku kwenye ukurasa huu wa CARRYMASTORY. Na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.